Bwana, mmetolewa.
Tumetolewa na Mashujaa.
Mmetolewa tena.
Ndio.
Mmetoka kutolewa ligi ya mabingwa, mnatolewa FA.
Tumetolewa Mashujaa, tumetolewa na Mashujaa FA ambayo ni ligi ipo Tanzania, sio ya klabu bingwa. Tumetolewa na Mashujaa ambao wapo Kigoma, ni kilomita nyingi sana kutoka mji wa Dar es Salaam. Kweli Mashujaa wametutoa leo.
Inauma.
Inauma lakini haiumi sana kwa sababu uhalisia unaonekana.
Uhalisia huo upi ambao unaonekana?
Kwa sababu kwanza mimi naitwa Saif bin Simba.
Seif bin Simba.
Yani Simba. Dar es Salaam hapa umenizoea jina la Simba. Mimi hapa unaongea na mwanachama.
Kadi ipo?
Kadi ninayo 7979. Mwanachama tawi la wekundu wa Terminal. Simba hatuna wachezaji wa kupambania timu. Huo ndio kweli. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Simba kuna umoja. Simba, yani nakwambia hivi vitu vilikuwepo ndani. Simba kwenye uongozi, ukiondoa wanachama na mashabiki, kwenye uongozi hakuna umoja. Na kama hakuna umoja kwa vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga, kama hakuna umoja huwezi ukacheza mpira. Viongozi wa juu wanasigana wenyewe kwa wenyewe.
Ah bwana, haya mapya haya.
Wewe unasema hivyo mapya, ila ukweli ndio ulivyo, umoja hakuna. Huyu akitoka anaenda kuongea na media. Juzi kati hapa Mwina Kaduguda ameenda kuongea kuhusiana na Simba, mpaka akamtolea mchezaji Fredi na Jobe. Hawa ni wachezaji kama kutoka sehemu fulani, hususani hapa hapa Tanzania kama Manzese, sijui Tegeta. Umeona eh? Lakini vile vitu ni vya ndani. Simba kuna umoja, kuna watu wanafanya mambo yao yani kwa kujiamulia, hawataki kuwashirikisha watu. Sasa kwa staili kama hii hapo huwezi ukacheza mpira. Wenzetu Yanga walijifunza sana kipindi kile Simba ilivyokuwa na umoja, Simba ilivyokuwa imefanya vizuri ndani ya miaka 4. Yanga walikuwa wanajifunza, ingawa walikuwa wanawazodoa Simba, wanakubali yale matokeo ya Simba, lakini wanajifunza. Yanga leo wana umoja, unakuta kwamba spirit yao waliokuwa nayo kwanza umoja, alafu wana wachezaji wa maana, si wachezaji wa maana wa kuipambania Simba hakuna.
Si wapo pale wachezaji wameingia pale.
Hakuna wachezaji wa kuipambania Simba.
Ah bwana.
Mimi nakwambia kwa sababu wachezaji wanaocheza Yanga unaona kwamba wanaipambania Yanga, hawajipambanii wao, ila kuna wachezaji Simba wanataka kujipambania wao wenyewe, waonekane kwamba wao wameshacheza ili mradi basi, lakini bendera ya Simba inabaki nyuma na nembo ya Simba inabaki nyuma, tofauti na Yanga. Kule wachezaji wa Yanga, Yanga kwanza, mchezaji anafuata baadaye.
Sasa leo Mashujaa si wamewavua nguo mtaani, unaendaje sasa?
Kutembea ni kawaida, lakini unapokubali, unapoona timu yako mbovu inabidi ukubaliane. Huwezi ukasema chochote, unakubali matokeo. Kuuma inauma kwa sababu ni timu ambayo umeipenda, ipo ndani ya moyo wako. Ila hakuna wachezaji Simba katika wachezaji hata wa kigeni pale, ukiniambia mimi nifanye palanja la kupiga panga, palanja la kupiga panga, nabakiza wawili tu.
Ufanye nini? Wao mnataka mfanye paranja sasa pale.
Hiyo binafsi yangu mimi. Kama uongozi utakuja kusikia na kuelewa, hatuna wachezaji wa kuipambania Simba, sio wa kuifikisha Simba katika ile hatua ya hadi tunayoitaka ya kufika nusu finali. Hakuna. Na umoja ndani ya Simba Sport kwa uongozi hakuna.
Mnyama huyu hata robo ya FA anashindwa kucheza.
Ndio jisikie wenyewe hapo. Kwa sababu hawa wachezaji sawa, viwango ni vidogo, lakini kikubwa kinacho nani ni umoja. Umoja Simba Sport hakuna. Viongozi wamegawanyika katika vipande vipande. Kuna viongozi wana kundi lao, kuna viongozi wana kundi lao, kuna viongozi wana wachezaji wao, kuna viongozi wa wachezaji wao. Hiyo nakwambia toka afe marehemu Zakaria HANS Pope, Simba imekuwa vagalant kabisa.
Simba imekuwa
Vagalant yani.
sasa shida hii mpaka lini?
Inatakiwa ni watu kukaa kuweka umoja, kwanza umoja. Alafu ndo tuiangalie timu. Pale hata ashuke sijui tunasema Ronaldo, ashuke nani, hao wanaocheza sasa hivi Ulaya washuke pale. Kama umoja Simba hakuna, hiyo ni kutonga maji kwenye kinu, mshahara kuloana.
Bwana, mtaani kwako si wana Yanga hapo? Na wanakufahamu.
Wako wengi na wananifahamu vizuri tu, sio mtaani, hata kwenye makazini kwangu na maeneo yote wananifahamu kwamba chata hii inaitwa Simba, mnazi wa Simba, mwanachama wa Simba, ila wanaelewa. Mimi kwenye ukweli wanasema Simba ni mbovu, na huwa na Na tafakari hiyo mechi inayokuja ya Simba na Yanga.
Ah bwana, hiyo si mnasema mnaenda kulipa kisasi?
Amna anayesema hivyo hapa, naongea kiushobwada tu. Uhalisia unaonekana. Yanga wamekwenda kucheza mashindano ya robo finali. Key player watatu hawapo. Lakini wale walikuwa wanaopewa kwenye sabu wamepambana. Wachezaji wa Yanga wanaipambania nembo ya Yanga, sio kujipambania wao. Lakini wachezaji wetu sisi kwanza anataka jionekane yeye, alafu Simba ifuate baadaye. Hatuwezi kufika hivyo hapo. Alafu mimi narudi tena pale pale katika key yenyewe kwamba Simba kuna umoja. Hii salamu viongozi kama watasikia, yani katika makundi yao ya uongozi hakuna umoja, wameparaganyika.
Mimi namnukuu Ahmed Ally, bwana tembeni kinyonge, timu mnayo, timu mnayo.
Hakuna timu. Yule ni msemaji, kazi yake ni kuongea ili alipwe mshahara. Kweli anajitahidi kuongea na amekutana na Simba katika wakati mgumu, tofauti na wasemaji wengine waliokuwa wanapita wanakuta Simba kwenye nani, lakini Simba Ahmed Ally amekuta katika wakati mgumu. Ukweli mimi nasema, mimi ni Simba, ni mwanachama wa Simba. Uongozi wa Simba una vipande vipande. Toka tumalize uchaguzi ule, viongozi wa Simba una vipande vipande. Kuna kikundi hicho hakitaki kuwashikilisha wenzie. Enough.
Bwana, kila la heri.
Hamna noma.